Nichukue nafasi hii kwa masikitiko makubwa sana kusema kwamba tumesikitishwa sana na tukio hili lililotokea. Tumeshtushwa na kwa namna yoyote ile na kwa sababu yoyote ile ambayo imepelekea matukio haya, tunalaani kabisa kitendo hichi. Tulipata hizi taarifa jana usiku, watu wetu wameingia kazini tayari kuchunguza na kufanya upelelezi. Yako maelezo ya awali ambayo tumeyapata, ambayo nadhani si vema kwa sasa kusema hadharani. Itoshe kusema kama mtu mmoja anashikiliwa kwa ajili ya mahojiano kuhusu undani wa jambo hili. Jambo la pili, ninafahamu familia ndio imeingia kwenye msukosuko. Mama bado hali yake ni tete, baba anaendelea kumuuguza mkewe huku pia akitusaidia baadhi ya maelezo, na watoto ndio wao wamepata changamoto. Sasa ni jambo limemgusa kila mtu, kila mwana Dodoma. Limewagusa viongozi wa wilaya, viongozi wa kata, limewagusa na majirani, nyinyi ambao mko mbele yangu. Kwa nimekuja pia kuwapeni pole. Poleni sana kwa changamoto iliyotokea. Jambo la tatu, nimekuja kuwaomba tuendelee kuchukua tahadhari za kiusalama sisi wenyewe kama wenye wajibu wa kwanza kabisa wa usalama wetu sisi wenyewe. Nilikuwa naongea hapa na mtendaji lakini na mwenyekiti. Baadhi ya masuala ya msingi katika utawala wetu hatujazingatia. Kipo kinachoitwa daftari la mkazi, ambapo mwenyekiti anakuwa na orodha ya watu wote kwenye mtaa wake, na watu wanajulishwa kama tuna daftari hili lina wakazi idadi fulani kwa kila mtaa. Sasa inapotokezea kuna mgeni amekuja, lazima afike kwa mwenyekiti aorodheshwe ili tuweze kumfahamu ni nani na anatoka wapi na amekuja kwa ajili ya shughuli ipi, ili kusudi wakati wa kuchukua hizo taarifa, kama kuna jambo lolote la mashaka, inakuwa rahisi kulitolea taarifa, si ndivyo? Kama amekuja mtu hapa, maelezo yake hayaunganiki uniki vizuri, hatuyaelewi, tunadhani kuna haja taarifa zake ziwekwe vizuri. Sasa hii inakuwa ni hatua ya kwanza sisi wenyewe kujihami kama mtaa. Hatua ya pili, mkiona kuna mwingiliano mwingi sana wa wageni, vilabu vya pombe ambavyo havifungwi kwa wakati, pengine vijana wahuni wahuni wanazurura zurura usiku au wageni wanapita pita usiku na kadhalika, huwa pia ni jambo la busara sana kwenye kamati za usalama ngazi ya kata na tarafa kuona umuhimu wa kuwa na ulinzi shirikishi. Hapa na vijana wengi wanaweza wakajiratibu, wakapewa mafunzo kidogo, wakafanya doria ili kudhibiti hao ambao wanapita usiku hatuwaelewi vizuri. Lakini la tatu, sisi wenyewe katika makazi yetu, mosi, kuimarisha usalama wa makazi yetu, kwa kwenye makazi bora, lakini kwa sehemu kubwa kuishi kama ambavyo inampendeza Mwenyezi Mungu. Kama kuna mazingira yote ya magomvi hayakosekani kwenye familia zote, iwe ya mtu wa chini kabisa, iwe mtu wa kati, iwe ya tajiri. Wanasema Waswahili hata glasi zikaa pamoja huwa zinafanya nini? Zinagongana. Kwa hiyo inaweza ikatokezea watu kufarakiana. Watu tujifunze upendo, tujifunze msamaha, tujifunze huruma.
Majina anaitwa Herman Yohana Masila ambaye ni diwani wa kata hii ya Nala, na tupo mahali hapa ambapo tukio la mauaji lilifanyika kwenye mji huo, nyumba inayoonekana hapa. Ni kwamba tulipata taarifa kwamba eneo la mtaa wa Segu Bwawani kuna nyumba ya mwananchi mmoja, kuna watu watatu wamekufa. Basi na mimi sikuacha, nilipofika hapa nilikuta wananchi tayari wameshafika, wamejaa katika eneo la tukio, lakini niliingia ndani kushuhudia. Kweli nilikuta maiti ya mdada mmoja akiwa ameuawa yuko pale sebuleni, lakini nikaona maiti mbili zilikuwa chumbani ambazo zimechomwa moto. Kwa kweli wale watoto walikuwa wameungua na wameteketea kabisa. Kwa nadhani ilibakia kama mifupa tu. Kwa hiyo tukio ndivyo lilivyokuwa. Kwa hiyo hatujui ilikuwaje na nani alihusika, bado hatujaweza kujua. Lakini kwa kweli tukio ni baya, tukio la kinyama na linasikitisha sana. Kwa matukio ya mauaji yameshajitokeza mara kadhaa Kama kwa mwaka huu kuna tukio la mtu mmoja aliuawa, alikuwa ni mwizi wa ng'ombe. Lakini kuna tukio lingine tulikuta mtu akiwa amekufa ametupwa barabarani, hatukujua aliuawa na kina nani. Lakini kuna tukio lingine ambalo mwananchi mmoja aliua mke wake na mama mkwe, hatimaye nayo wananchi wakamuua huyo mtu. Sasa na hili tukio lingine limetokea. Kwa maana nyingine naweza kusema kumekuwa na matukio ya mara kwa mara ya mauaji ndani ya kata yangu. Ulinzi shirikishi vikundi hivyo vipo, lakini sasa sio kwa ukubwa sana kulingana na ukubwa wa eneo la kata. Ni kwamba si rahisi kufanya patrol maeneo yote, lakini vikundi hivyo hawa watu wapo na kazi hiyo inafanyika, japokuwa unajua ukishapata kikundi cha hawa polisi jamii mara nyingi wanakuwa si marafiki sana na wananchi, hasa hasa wale vibaka. Kwa hiyo mara nyingi wanapigwa vita na kukatishwa moyo. Kwa hiyo wanakuwa wakifanya tu kazi pale kunapokuwa kumetokea tukio fulani, lakini kwenye patrol hamasa imepungua kidogo kulingana na mwitikio wa wananchi. Maeneo mengine walishakaa na kujadiliana kwamba wananchi wachangie fedha kidogo za kwa ajili ya kununua tochi ili vijana wafanye patrol, lakini mwitikio wa wananchi ndo kiasi unakuwa ni mdogo, wanaofanya hawa vijana wanaofanya patrol kukata tamaa, kwa maana wanashindwa kuwezeshwa na wananchi. Lakini vijana wapo, ila kulingana na ukubwa wa eneo la kata ndio hivyo, ni vigumu kufanya patrol maeneo yote. Mimi na ODC yangu tunajipanga kufanya kikao hapa muda si mrefu, na wakati huu DC anakuja hapa, tunakuwa na kikao kwa pamoja ili kuweza kujadili tuone ni namna gani au ni njia gani tuitumie kwa ajili ya kufanya patrol au kuimarisha ulinzi ndani ya kata hii. Kwa hiyo nafikiri baadaye tutapata mbinu ambazo zitatufanikisha kwenda angalau kupunguza matukio haya yasitokee tena. Wito wangu kwa wananchi, mimi ni waombe tu wawe watulivu, kwa sababu haya matukio kiukweli yamekuwa ni mengi na ni ya kutisha na kusikitisha. Kwa hiyo niwaombe tu wawe wavumilivu katika kipindi hichi, wakati tuna jeshi la polisi wanaendelea na uchunguzi kubaini ni tatizo ni nini kilichosababisha mauaji haya, lakini na sisi basi kama viongozi wao tunajipanga kuhakikisha namna gani tutafanya ili kukomesha haya mauaji. Lakini niwaombe tu wananchi kwamba wawe tayari kushirikiana na yale maazimio ya uongozi, basi wananchi wawe tayari kuyapokea na kuyafanyia kazi. Kama ni ulinzi tulinde wote kwa kushirikiana, kama ni kuwezesha patrol za vijana basi tuwezeshe, na wote tuwe wamoja kuhakikisha kwamba Nala yetu inakuwa salama.
Kwa majina naitwa Jeremia Mlima, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Segu Bwawani, kata ya Nala. Kwa ujumla wangu pamoja na jamii husika ya mtaa Segu Bwawani na wananchi wote ambao walitoka sehemu mbalimbali kufika kwenye eneo la tukio jana. Wengine walifika eneo la tukio kuanzia saa 9, mimi mojawapo nilifika eneo la tukio saa 10 kama na dakika 2. Tumeshuhudia miili ya watu ambayo tayari kwa imetapakaa ndani ya nyumba. Maaskari walifika, kila kitu kimefanyika, na sina vitu vingi sana vya kuelezea. Niombe tu jeshi la polisi wafanye uchunguzi wao kwa kina. Nimehojiwa mojawapo kama mwenyekiti, je, naweza nikawa na uelewa kulingana na tukio hili, labda ndani ya familia yao wanavyoishi na jamii. Walio wengi wanajua Bwana Robert Mgema si kwamba anakaa muda mwingi kwenye eneo la nyumba yake. Yeye ni mwalimu, anafundisha sekondari mkoa wa Singida, anakuja mara moja na kuondoka. Mke wake hata mimi mwenyewe nilikuwa simfahamu, pamoja na familia ya watoto wao. Juzi tu hiyo Jumamosi wana huo mpango wa graduation ya kumaliza mwanawe na shule ya msingi Chihoni. Bahati nzuri niliongea naye Bwana Robert. Nilimuuliza swali dogo tu la kiuelewa kwamba jamaa yangu tunafahamiana. Nikasema, Bwana Robert, siku hizi unafanya sherehe hata mwenyekiti humwambia. Akasema mwenyekiti bwana ni ubize tu. Nashangaa jana tukio linaonekana, Robert jioni anakuja analia. Nikawa na sitofahamu, hata mimi mwenyewe nashindwa kujiridhisha ni nini kimefanyika. Sisi kama mtaa, kama kata, tutaona nini kifanyike angalau kupunguza haya matukio ambayo yanaleta taharuki kwenye jamii. Mwisho niseme jamii iliyopo kwa sasa, asubuhi hii niliwasiliana na Robert kupitia namba ya Dickson Mlima kwamba mwili wa mwanaye hata usafirisha utazikwa sehemu ya mtaa husika Segu Bwawani. Taratibu zitakapokuwa tayari zimekaa sawa, tutatoa taarifa kwa wananchi, tuoneshe ushirikiano kusitiri mwili wa mwanaye. Asanteni sana.